Yeah.
Hakuna kitu ambacho unaweza nifanyia.
Acha kushinda ukiongea hapo hivyo.
Mimi unafikiri ile siku kiniguza kichwa nikakuwa wazimu chini kaka?
Mimi sikukuguza, mimi sikuguza wapi?
Niguze sasa, niguze sasa, niguze bro.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Rada ni gani Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Unajua kitu ambacho kinaendelea na Kenya kimekuwa kimenifanyikia.
Kabla hujaendelea bro, mimi nataka niombe.
Sasa tunaomba. Sasa
Ya, lazima tuombe by the way. Unajua mimi naamini kwenye Mungu na Mungu ana nguvu mingi kuliko binadamu yeyote hii dunia. Hebu na tufunge macho tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele zako, tumepiga ni asante, maana wewe ni mwenyezi wa maajabu sana. Sisi ni wenye dhambi, ila tukikuja mbele zako unatuona wazuri na unatusamea dhambi zetu, unatung'arisha zaidi na damu yako ili tunakuwa wana wako. Mungu, najua kuna wengi ambao wana roho za kipepo, roho za kiganga, roho za vitu ambavyo havieleweki. Mungu, zisije kuwa na nguvu zozote kati yetu, maana wewe naamini kabisa hakuna kitu ambacho kinachokushinda ikija kwenye macho yako. Mungu, haya machache tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
amen.
Amen. What's up, man?
Ah, nilikuwa nataka kuchukua simu, si ati nini, nilikuwa nachukua simu hapa hivi.
Wah, unafanyia Mungu mchezo.
Ah, hapana, si ati mchezo. Okay, niambieni, si ninyi mmenitafuta?
Sasa unajua tunakujua, si ndio?
Na yeah.
Na hatukuogopi, penye imefikia hatukuogopi bro.
Kwani by the way, kwani niko shida, kwani niko na shida gani by the way?
Sisi hatukuogopi.
Kwanza by the way, bro.
Eh.
There is a time last time tulikutana na wewe. Ulikuja kwa nyumba. Yaani mimi nilikuchukulia kama boys mzuri sababu yani kumbe ulinipo ni vitu fulani uliniwekea nikaona kama hey, Jemo ni mtu mzuri, mtu ambaye nikaanza kuanza kumlaumu tena John Cena.
Oh, hebu kwanza.
Eti wewe ni mtu mbaya, yeye ni mtu mbaya.
Hebu kwanza tulie kiasi. Okay, sasa nikuulize. Okay, si mimi nilikuwa nimekuja kuomba msamaha, si ndivyo? Na wewe ulikuja na ukaniambia ulinisamehea na sikukuguza kichwa.
Mbona uliniguza kichwa? Mbona uliniguza kichwa?
Nani alikwambia hivyo?
Ukanipatia sijui nini vya mkono, mimi mwenyewe nikaona wewe ni mtu mzuri.
Nikuulize, nilikuguzia kichwa wapi? Unajua by the way, unajua kuna hata mimi nashangaa. Si mimi sikukuguza kichwa.
Unajua nini? Wakati uliingia kwa nyumba, sisi tulikuwa tunapiga hata hii video sikuwa ni post kwa Johncena Silver TV.
Eh.
Nilikuwa ni post kwa The Silver Family. Ninajua niko na channel nyingine ya The Silver Family, si ndio? Nilikuwa na manzi yangu, si uliingia ulikuwa na manzi yangu hapa, alikuwa amemaliza kupika.
Yeah.
Tulikuwa tunataka kuprank Lamonike. Na ukakuja kumbe ajabu, yule boys mlijuana naye wapi kwanza?
Oh, aja ni best yangu cause
Sawa, tutaendelea hapo. Tumalizane na hapa, ulimpea nini, ulimgusa nini kwa kichwa?
Mi by the way, mi sikumguza. Mi nilikuwa nakuja kuomba msamaha cause wakati tulikuwa tumekaa kwako, nilikuwa nakuja kuomba msamaha nikikueleza venye kulienda.
Ulienda.
Lakini nani akapandisha nini? Akapandisha mori, akanifukuza. Sasa unaona hata sikumuomba msamaha. Sasa wakati tulipatana na Ajab hata ni sikumpata, nilimpigia tu simu nikamwambia
Na ajabu alijuaje ile nyumba kama sio mpango mlikuwa naye? Ajabu alijuaje ile nyumba?
no, mimi nilipigia Ajab nikamuuliza kama anajua kwako anilete nikuje niombe msamaha te, cause nilikuwa najua obvious hasira zako zimeshashuka shuka. Sasa unaona. Sasa nilikuja na tukasameheana na hiyo story ikaisha. Sasa mimi nimeshangaa tena mmeniitia nini?
Okay. John Cena. Na mambo mengi sana nafaa nizungumze. Wewe unasema ni mtu mzuri. Mimi kwa kweli nilikuwa na wewe ni mtu mzuri kabisa. Yaani ulipokuja sio uliniguza nini? Na nashukuru Mwenyezi Mungu kuna pastor moja, si unajua yule pastor ambaye aliniombea?
Hapo Apostle Elisha.
Pastor Elisha. Yeah, Apostle Elisha. So yeye mwenyewe huwa tuna communicate because mimi ni mtu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu sana. So akaniombea akaniambia kuna vitu leo nahisi kama haviko sawa. Mbona leo ni kama kuna vitu vinaniambia, roho ya Mungu inaniambia mambo yako hayaendi vizuri. Unaelewa? Nikamwambia kweli mimi niko sawa. Akaniambia hapana. Kuna mtu alikuja kwako nyumbani akakuguza kichwa akakupa na vitu fulani kwa mkono. Nikashangaa. Ai, alijuaje? Unaelewa? So nikashindwa. Yaani kuna vile alileta kama kimaono, alisema eti oh, kuna vitu ambavyo vime happen kwako. Unaelewa? Sasa nikashindwa inakuaje, akajuaje? Ni mtu alimwambia ama wewe ndio Johnson ulimwambia?
Naweza mwambiaje bana? Na nilishtukia amekuja kwa nyumba. Ama marafiki zako.
Okay, talking about Pastor Apostle,
Oh, nilikuwa nadhani kusema huyu.
nini Apostle Elisha.
Nilimuelezea nikamwambia ndio namba yako si yako nao, nikamwambia akupigie.
Lakini aliponipigia sasa, ndio hivyo sasa, akanielezea, akaniombea sana kwa simu.
Ya jua alinipigia kaniambia amekuombea, amekuombea, amekuelezea.
Akaniombea, akaniambia kuna vitu ambavyo havingeenda vizuri sana kama si maombi yangu wewe ungekuwa vizuri. So nataka nimuulize swali.
Ni vitu gani ambavyo uliniletea leo? Sitaki kesi, sitaki nikupiga, maana mimi sasa hivi naamini kwenye Mwenyezi Mungu na naamini kabisa katika jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho unaweza nifanyia bro. Mimi nakwambia ukweli wa Mungu. Mimi sikuogopi na mimi niko na nguvu za Mwenyezi Mungu na damu ya Yesu na imetakazwa katika jina la Yesu kabisa. Sasa nataka uniambie ni vitu gani ambavyo uliniletea bro, na kwa sababu gani?
Na mimi nauliza ni kesi mmeniitia ama mmeniitia nini?
Mimi nilikosea nini?
Cause mimi nashangaa hizo stories zenu zenye unakuja hapa kusema sijui hapa sema pastor sijui nini. Na obvious unajua siku hizi mapasta venye wako. Si unajua mapasta venye wako. Siku hizi wana busy nao wanachapa. Itakuwaje kama ulikuwa unataka kufanya nini?
Mimi busy na gani bro?
Ai, inaweza kuwa ni business bana.
Wewe una nguvu za kipepo, una nguvu za kishetani.
Ah, inaweza by the way inaweza kuwa wewe.
Una nguvu za kishetani. Hiyo ni kitu ambacho kiko real.
Ona sasa sasa hii tumeomba, umeamka. Unaenda kuongea kwa simu.
Si nilikuwa naongea na simu, nilikuwa naenda kuongea na simu.
Inamaanisha kwa uko umefunga macho.
Mimi nilikuwa naenda kuongea na simu. Mimi kufunga macho. By the way hata anaweza kuambia nilikuwa nafunga macho. Mimi nilikuwa nafunga macho.
Alikuwa amefunga macho.
Sikieni sasa.
Amekataa.
Inaonekana nyinyi, by the way nyinyi mko na mambo zenu. Na by the way sikata na sisi tulikuja tukasameheana.
Mimi nakuheshimu bro, unajua umenifanyia vitu mbaya. Umenifanyia vitu mbaya nikakusamehe, si ndio? Sasa hiyo hutuwezi.
Nakwambia hii story ni refu.
Sasa hii kwa kusema
Nilikwambia ni mwenye alikufanyia ni nani? Alikuwa Aleko. Mimi sijakufanyia chochote.
Usimweke Aleko. Bro, tena usianze kunipandisha hasira.
Alafu then
Mimi leo nimesema sitaki nikuwe na hasira, sitaki niongee vibaya.
sasa kama anasema Aleko,
sasa by the way nyinyi mna
Usianze kuongea na mambo ya Aleko tafadhali bro.
unaona kama anasema Aleko, Aleko inafaa tumtafute.
Usianze kumuongeza mambo ya Aleko.
Aleko yuko wapi sasa hii?
Tafuta, si mtafute by the way Aleko.
Aleko yuko wapi sasa hii? Aleko si rafiki yako?
Ni rafiki yangu sana sana sana. Na ni yeye aliniambia by the way alikuwa na beef na wewe.
Mpaka ukamnunulia maboxer.
Na anashangaa mbona alikuwa ameongea hizo boxers.
Aleko ndio huyu, mimi nampigia. Nani anaongea naye? Uongee naye ama uniongee naye?
Ya, naweza ongea na yeye by the way cause mimi ni yeye anajua venye nini. Ili by the way ili mjue ukweli, si unaelewa? Ili mjue ukweli.
Uko na mimi kwa simu yako?
Hata mimi niko na kiradona za mchapia.
Simu kwa haiko, sina simu hapa.
Mchapie.
Sasa leta hiyo namba kwa iko kwa hii nje.
Mchapie.
Ai. By the way si hata
Aleko. Mambo vipi? Nakupigia sasa hivi, niko kwa seti hapa kidogo, niko kwa hoteli fulani. Na napiga story na mtu hapa, nakupigia sasa hivi. Nataka Aleko atuambie ukweli, nikimwambia tuko kwa seti hata usimtext.
by the way Aleko ndiye alisababisha hii maneno yote. Na by the way nikuja nikimwambia hivyo hamtaki kusikia, mnakuja hapa hivi na nini.
Piga piga.
By the way hata mimi sasa niko na hasira mbaya.
Lakini mimi hata by the way John Cena,
Namba ndio hii, namba ndio hii.
Sasa niko na hasira, sasa niko na hasira.
mimi nashinda mnataka kuleta Aleko hapa aje. Sasa Aleko amehusikaje na mimi? Si mimi ndo nimewaita, Aleko
By the way hata mimi sasa
Pia ashaanza kusema kuwa
amehusikaje?
nimekuja cha uzuri.
Aleko ndiye alinianzia hiyo, alianza hiyo story.
Nimekuja cha uzuri sasa. Ai.
Ndo nauliza Aleko amehusikaje na story? Because mimi kusema ukweli, mimi what I wanted to tell this nigga, this man.
Sasa ni nini hizi sasa?
Mimi bro siwezi kuogopa hata ukiwa na nguvu zako za kishetani, za kichawi, za nini.
Za Illuminati we don't care.
Mimi I don't care about you bro. Unaelewa? Mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu.
Hata mimi sasa hii pale nimefika siwaogopi. Kama nakuja kwa msamaha mnaweza kuleta hizo maneno zenu.
Nataka nikuonyeshe hii story ilikuwa kwa kamera. Mimi
Hata mimi siwaogopi hata
Kwa
singetaka ikuwe chini ya amani.
kidogo.
kuomba msamaha hajakataa, umefanya jambo la muhimu sana.
Kama mnataka tuonyeshana ukeke sasa tunaonyeshana ile ya huko eri sasa. Cause by the way inakuja cha huko eri, inakuja cha uzuri, si ninyi mmeniita.
Bro, usianze kunitishia.
Mmeniita alafu then inakuja hapa kuniletea kesi sijui nini.
Unajua ni afadhali tukwambie kwa kamera kabisa.
Na tulisameheana na nyinyi vizuri. Ai. Yaani nipigie huyo Aleko.
Unajua mafans pia.
Ai.
Pigia Aleko, unajua anaangalia kama
Bro, una kiburi sana bro.
Si kiburi.
Mimi na kiburi cha Mwenyezi Mungu, kuna kiburi cha shetani, lakini hizo ni vitu viwili tofauti.
Sikia tena
uongo.
haitumiki kivipi?
Uongo ni mbaya.
Ah, si dara hiyo nini?
Uongo ni mbaya. Hii namba hata umeweka vibaya.
By the way sasa imekuja hapa, wala naweza wafuruga hata nikiwa peke yangu. Sasa hii kulingana venye mmekuja sasa. Unajua kama ungekuja cha uzuri, mimi nakuwa mpore. Sasa mmeweza kuja na nini?
Bro, leo mimi leo sifurugani na mtu yote. Sifurugani na mtu yote, lakini ninachokuambia bro, enda uache vitu ambavyo unavyofanya. Enda kanisani uombewe. Enda kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Unipeleke hiyo chachi yenu ya biashara.
Biashara gani? Enda kwenye njia ya binadamu.
Tena na mimi sijui ulipigwa na nini.
Usiwe wewe ni binadamu lakini una roho za kishetani, una nguvu za kishetani, una nguvu sijui za kiganga, si una nguvu za bro.
Ah bro, vitu unajua mnaniharibia maisha.
Jiheshimu bana.
Hebu nini, hebu nisomee namba. Tunaona.
Nimeweka namba hapo, nimeweka last call.
Sijaiona.
Last dad calls, delete hizo tatu. Angalia namba ya juu kabisa.
Sasa hii nayo imechizikia wapi hii tenje nayo?
Iko 99 mara mbili, hata nikuangalie.
Bajaji mmenikasirisha sana sure. Bajaji nimejam.
Sasa unajamu na wewe ndio kuna makosa.
Okay, umeniitia mimi hata nilikuwa nafikiria mnataka tuende place. Hata nilikuwa nimejipanga na do hapa do hii wallet yangu imejaa do. Hii nilikuwa nimepanga kwanza tuende tufanye nini? Tupige sherehe na nyinyi. Kumbe ni wana mnaniitia hapa.
Sisi hatutaki. Unataka kutupeleka sherehe
Sherehe gani? Sherehe gani ambazo ushaona mimi nikipiga sherehe? Ushaona nikipiga sherehe bro?
unatudanganya tu sherehe uende kutuibia.
Unasikia huyu jamaa anasema eti alikuwa na mpango wa kutupiga sherehe.
Sasa tulisameheana bro, tulisameheana na wewe na tukasameheana na wewe vizuri.
It's okay bro, mimi sijakataa, lakini mbona
Haya.
Then sasa ni mambo gani mmeniitia saa hii?
umeanza kuniguza na madawa yako?
Ai.
Lakini amini katika mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu bro.
Kwani Aleko mlikosana na Aleko mpaka ukaditi namba yake?
Ah, iko kwa hiyo tenje nyingine.
Mbona hakuna namba hapa? Aleko. Mambo vipi? Nani anaongea na yeye? Unajua kuna ile siku mlinifanyia vibaya sana we na DJ. DJ amesema we ndio ulinikata dread.
Niliwaambia msiweke Aleko kwenye hiyo story.
Yeah?
Abuka
Yeah?
Niliwaambia msiweke Aleko kwenye hiyo story.
sikiza, sikiza, sikiza. Ya? Aleko.
Sasa nikuulize, nyinyi ndio mlinyoa nini?
Wewe sikia, unajua nimeona hii video yenye Johncena ameweka YouTube na unajua sijafurahia.
Sasa wewe waacha hizo bro.
Acha nikwambie.
Sasa usianze kuruka.
Mbona unatumia advantage siko around unaanza kuniharibia jina shwari?
Nikuulize.
Mbona unatumia advantage siko around?
Okay. Sikiza. Nikuulize.
Hebu uliza.
Wakati mlikuwa mnanyoa nani zile rasta zake, si tulikuwa mlikuwa hapo, si wewe ulikuja nao na hiyo bogi bana.
Unajua DJ,
Sikiza, wewe ulikuwa na hiyo bogi. Kwanza malizia.
acha mbogi gani DJ? Mbona umeamua kuniharibia shwari? Mbona unaanza kuniharibia DJ?
Si
Wana umeona mtu yote mwenye unaweza haribia jina maana ni Aleko, si ndio?
unasema nakuharibia. Unajua evidence niko nao, mavida nilichukua bro.
Amona umeona vile mimi eh? Ha?
Mavida nilichukua wakati mlikuwa mnamnyoa, si ni hivyo?
Msiweka Aleko kwa hiyo story bana.
Usifikirie ati niko evidence niko nayo bana.
Evidence gani? Last time nikwambia uonyeshe evidence, ulionyesha.
Evidence niko nayo.
Video
Last time
Nikwambia ziko kwa
gani bwana?
ulionyesha evidence, ulionyesha.
TJ hiyo ingine.
Kila simu unasema kila siku umeacha kwa
Video gani? Video gani?
Hizo video
hiyo simu nyingine.
Wewe tulia.
situonyeshe hizo video tuzione hapa.
Kila siku anasema kwa hiyo simu nyingine.
Wewe tulia, chuma ina
Aleko nakuja lini?
Eh?
Uko wapi ama tukuje sehemu uko wapi?
Mimi siwezi tambua mahali niko, lakini very soon nakuja tu. Nani nakwambia nani nakwambia ni sawa tu. DJ,
Yeah.
nimepita mara ngapi?
Manita, si hata sijui. Hiyo swali yenyewe unauliza hata by the way, nimejam kwa sababu wewe ndio ulifanya, wewe ni wewe unajua venye ulifanya.
Sawa.
Alafu unaanza kuruka kivipi hawe?
Unajua, acha nikuulize swali. Alafu acha nikuulize.
Nini hiyo?
Hizo siku zote sasa leo ndio umeamua kutambua, si ndio? Leo ndio umeamua kutambua.
Sasa ni wakati unajua ni wakati hawa na kwangu na tulikuwa tumesameheana na wao, alafu anaanza kuniletea mambo zingine hapo hivyo hata nashangaa.
Na kuna vitu zingine mbona hata ungenipigia kwanza ndio uende huko hata kwa Johncena, mbona ungenipigia hata?
Sasa nikuchapia tufanye nini? Tupange ama?
Lakini DJ nakwambia siku nitakushika hivi, siku nitakushika, acha nikwambie ukweli.
Lakini ongea ukweli bro, ongea ukweli. Unajifanya rafiki ya Johncena na unajua wewe ni adui yake sana. Kama ni wewe ulifanya nini, ulimnyoa hizo manywele na hiyo bogi ulikuwa umekaa nayo. Na
Kumnyoa wapi? Uko na evidence bwana. Unajua unaniharibia, unajua.
evidence iko, evidence iko bro. Acha hizo bana.
Acha tuone mimi na wewe nani ataumia.
Sawa, acha tupimane, wacha tupimane pia mimi by the way.
Acha nikuahidi mimi na nani ataumia.
Sasa hata mimi nimekubali tupimane, tuone nani mbaya.
John Cena kwa wapi? Hebu mpe, siwezi ongea na mtu blood fucking bwana. Hebu pe Johncena simu.
Kubafu.
Hey, niaje? Niambie.
Sasa nikuulize
Mimi nashindwa
Hey.
mahali sasa DJ amekufikia sasa umeamua kubelieve kila kitu anakuambia, si ndio?
tunaongelea aje mambo ya Aleko hapa.
Sasa unajua anasema wewe ndio mlikuwa hiyo gari mlinibeba nayo, anasema hiyo gari unaijua, hiyo Subaru.
Huyu jamaa is anajaribu, huyu jamaa amekuja na method nyingine anataka kupeleka kabisa sasa umeona.
Lakini muulize, si ulikuwa hapo, si ulikuwa hapo?
Ama anajaribu sasa, anataka tufanyie kitu alifanya ile siku alinifanyia.
Si ulikuwa hapo hivyo?
Acha nikwambie Jose, ukiendelea kumwamini, acha nikwambie, wacha nikwambie kitu boss.
Okay, nauliza swali moja tu. Okay, nauliza swali moja tu bro. Si ulikuwa hapo tu?
Uliza.
Ah, kinyolewa si ulikuwa hapo? Si ninyi mlimnyoa? Sema yes or no.
Nilikuwa wapi?
Ah, hata hujui, hata usiwahi jua.
Wacha blood fucking bana. Wacha kama ni bangi umevuta inakupeleka mbio bana, punguza bangi bana. Wacha blood fucking bana. Eh?
Kata hiyo simu
Chana hii kubafu, kata hiyo
Alafu hizo siku zote
bwana, tuongee.
TJ, kata hiyo
Kata
mbona sasa nimeanza
TJ kubafu.
hiyo simu tuongee vitu vingine.
kung'ara, unaona
Kata hiyo TJ, achana huyu
Mimi
umeanza kung'ara na nini?
mdowazimu.
nashangaa mnaweka Aleko kwenyewe.
Aleko.
Mimi hata by the way hata nasikia kwenda saa hii juu naona ni time tu mnaniwestia hapa hivi.
Okay bro, mimi nimekuita hivi, nimekuita kwa kitu kimoja.
Mnaniwestia tu.
Kwanza mimi ndo nimeambia Johncena akuite. Johncena alikataza sijui na kina nani asikuite, na alikuwa ananikataa, alikuwa ananikataza of course pia Johncena alikuwa ananikataza afai kuja hapa.
Nakatazwa na akina nani?
Afai akuje hapa kabisa.
Sasa mimi nikasema ni sawa, mimi nina nguvu.
Ndio maana hatujampeleka kwa nyumba, tumeona tukutane hii sehemu tumalizie hapa.
Unajua mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu bro.
Mimi by the way nimeona mimi hata
Ni ujumbe moja tu nakuachia, mimi natoka naenda sasa hivi. But kuna kitu moja nakwambia. Mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu. Naamini kwenye nguvu za kishetani haziniwezi kwa njia yote ile bro. Unaelewa? Mimi naamini kabisa nguvu zako za kishetani siku moja zitashindwa. Unaelewa? Nguvu zako ambazo uko nazo za giza giza nini nini. Siku moja itakuja kuumiza bro. Ni high time uende kanisani uombewe. Hizo vitu ambavyo unafanya uache kabisa, uache bro.
Ngombe kama una
Mimi unajua mimi nakwambia kama ndugu yangu. Hata nashangaa nguo the same same clothes umevaa kama mimi. When
mtu ana nani amekwambia tumevaa white pia?
Mko na zenu pia nyinyi mko na zenu, pia mimi mko na zenu. Mimi
Tunavaa white, anavaa white.
hadi kama amevaa zangu ba. Anyway, labda ni coincidence. It's okay. Me I don't want to talk about that. Lakini bro, kitu nakwambia bro ni kitu kimoja tafadhali.
Nimevaa white, umevaa white, amevaa white.
hata sijui na wenye nita comment.
Acha mambo ya usherati, ya uchawi, uganga.
Lakini by the way kama nataka tupimane na nyinyi, by the way kama nataka tupimane na nyinyi, yeah? Kama nataka tupimane na nyinyi, tutapimana vizuri sana.
Unaona mimi nimejitoa.
Cause by the way si mko na ubaya hapo sasa mnakuja kunichapia story gani?
Mimi sina ubaya. Sisi hatuna ubaya. Lakini sasa kama unataka damu ya Yesu ikuchome, itakuchoma.
Siazie.
Bro, amini kwenye Mwenyezi Mungu. That's the only thing I can tell you. Mimi naenda by the way. Johncena.
Mimi sioni kama kuna kitu ambacho naweza ongeza zaidi hapa. But jua zile vitu ambazo uliniguza nazo sio ni nguvu zako za kishetani.
Okay. Tukiachana naye, ngoja tuachane basi vizuri vizuri.
Sasa hivi jua asiniwezi kwa njia yote ile. Hata unisalimie, nisalimie kama unataka, nipe mkono bro, nipe mkono kabisa.
Nataka tuachane. Kusalimia nini? Hebu kwanza niondokee wewe.
Nipe mkono bro, nisalimie. Bro, mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu.
Niondokee hata wewe.
Unaelewa?
By the way umeanza kunisumbua.
Mimi hakuna kitu ambacho
Umeanza kunibona usiwahi nitabia
Sasa bro,
utanifanyia bro.
teje hizo.
Hakuna kitu ambacho utanifanyia.
sasa iko hivi, Ajabu nataka kujua Ajabu nani ali.
Sawa? Bro, mimi naamini
Mbona unaanza kutafuta marafiki zangu unaweka kwa nini?
hakuna kitu ambacho utaweza nifanyia.
Wewe unaona tu marafiki zako. Unaona tu marafiki zako bro.
John Cena, John Cena, achana hiyo mambo bro.
Eh?
Ajabu ama
Unaona tu marafiki zako.
Achana hiyo mambo.
nipigie Ajabu saa hii.
Achana tu hiyo mambo, lakini habari imemfikia.
Ajabu achana yeye, ajabu hata yeye. Eh?
Ujumbe umemfikia.
Ajabu hata yeye ni adui yako. Je, hata nikwambie tu saa hii, si mmeshajua. Hata yeye ni adui yako sana.
Toke hapa. Toke hapa.
Hata huyu anajivaa bro yako usione kama ni mtu mzuri.
Hizo si vitu bro, hizo si vitu tunaongea. Bro, hizo si vitu tunaongea.
Bro uko peke yako, uko peke yako wewe, uko peke yako.
Bro.
Nitafute nikupee story bana.
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Hata usione kama ni
Mimi hata
Sorry, sasa story gani?
huyu ni bro yako na yeye akuta yeah?
ukiniguza bro, hakuna kitu ambacho unaweza nifanyia.
Acha ukida ukiongea hapo hivyo.
Mimi unafikiri ile siku ukiniguza kichwa nikakuwa wazimu chini kaka?
Mimi sikukuguza, mimi nilikuguza wapi?
Niguze sasa, niguze sasa, niguze bro, niguze bro. Mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu bro.
Unaona post Elisha saa hii.
Sasa by the way
Nikimpigia saa hata wewe nakuombea. Ama nikupigie
Mimi
mmeniitia hii ujinga.
uombewe.
niguze sasa.
Kama unataka nikusaidie nipige simu uombewe saa hii.
Niguze vile ulivyoniguza last time.
Lakini hii ujinga by the way mmeniitia.
Nipige simu uombewe.
John Cena, achana hizo vitu bro.
Acha hiyo maneno. By the way hata mimi nimejaa.
Usinifuate bana.
Hata siwezi pitia hiyo. Sasa mnakuja hapa na makamera zenu hapa hivi kufanya nini hivi?
Nipigie simu saa hii uombewe. Unataka kuombewa? Unataka kuchange? Uombewe.
Change nini?
Uombewe.
Ah, hiyo story gani sasa unanipea saa hii?
Eh?
Lazima hizo mavitu wewe.
Unataka kuombewa?